Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Hanscana?
Poa sana boss.
Kama kaa.
Ya Mungu asaidia.
Hongera sana kwanza, umekuwa kijana mmoja ambaye una influence vijana wengi sana kwenye tasnia ya kudirect videos.
Ndio.
Nice. Sasa hivi watu wamekuwa wakiinvest pesa nyingi sana kwenye videos tofauti na audios. Hii inaonyesha jinsi gani pia mmekuwa mkionyesha interest yenu ni muhimu sana. Nice. Unaiona wapi tasnia ya kuwa director?
Tasnia inakuwa sana like nikiangalia miaka kadhaa iliyopita na sasa hivi madirekta wamekuwa wengi na madirekta wengi wote wanafaa vizuri. Tanzania tumeweza kubarikiwa kuona madirekta A-list wasio pungua watano. Ukiongelea director Kenny ni A-list director. Ukiongelea Jose ni A-list director. Ukiongelea Kwetu Studio ni A-list director. Khalfani ni A-list, Ivan ni A-list. Umeelewa? Tofauti na zamani A-list alikuwa Adam Juma tu. John Kalage, wawili tu. Nani mwingine huwezi kukuta. Umeelewa? Labda kina Nick Dizo hivyo, lakini waliachana kwa series and series. Lakini sasa hivi tumejikuta madirekta zaidi ya watano wote tuko juu, nafaa vizuri kina Lucas Swahili. Kila mtu ukimpa kazi yako lazima itakuwa nzuri. Kwa hiyo inaonekana jinsi gani game linazidi kupush na zidi kuwa kubwa, na wasanii pia wanaongezeka na wamekuwa na uelewa juu ya kuinvest kwenye music video. Yeah, ndio maana inakuwa hivyo.
Speaking about Adam Juma, before kulikuwa kuna story kwamba hauko naye sawa. Iliisha hii ama ilikuwa bado hamko sawa?
Hai, sijai kuwa, hatukuwahi kutokuwa sawa na Adam Juma in our life ever. Since mimi namfahamu mpaka leo ever, yani ever haijawahi kuwa kabisa, yani kabisa, yani hata kwa romance haijawahi.
Na Hanscana, unajua wakati unatoka tulikuwa ni Hanscana, Khalfani, hata video zenu pia ilikuwa yani mbona kama hawa jamaa wana edit pamoja and all the stuff. Sasa hivi Khalfani haonekani kufanya videos nyingi kama ambavyo unafanya wewe na madirector wengine ambao umewataja. Huyu jamaa yuko wapi?
Khalfani yupo. Yupo. Nadhani kuto kufanya video nyingi au video zako kutokuwa kwa pia mara kwa mara haimaanishi like ndo umekufa kabisa, no. Labda una vitu vya muhimu zaidi ya hivi, umeelewa? Labda una deal nyingine kubwa, so mwisho siku masaa 24 lazima azunguke na azunguke sahihi. Umeelewa? Lazima watu waende chooni. So kama mtu anaenda chooni na masaa 24 yake anakamilika, yeah, we all good. Yeah.
Hapa katikati umepata mafanikio makubwa sana. Bahati mbaya hatujawahi kupataga nafasi ya kupiga story. Na nakumbuka kabla if it was not mwaka jana basi ni mwaka huu mwanzoni ukaonyesha ofisi yako mpya. Unamiliki mkoko mkali, una nyumba kali. What else do you own ambacho si hatukifahamu?
Labda ambacho mfahamu ambacho mimi ninacho, labda roho nzuri. Yeah, mimi na roho nzuri, mimi namiliki roho nzuri. Yeah, namiliki clean heart. Yeah. Yeah, hiko ndo kitu labda wengi wafahamu, lakini mimi ana clean heart sana. Yeah.
Na hapa katikati pia kulikuwa kuna stories nyingi kuhusiana na wewe. Hanscana bwana anaposti sana ile nyumba sio yake, sijui nini na nini, mambo kibao yalikuwepo. Hii imekaaje kuhusiana na umiliki wa ile house?
Sifahamu sasa, lakini mimi sina nyumba kwenye ukweli. Mimi sina nyumba, lakini Mungu amenisaidia na kieneo kidogo mimi najenga. Unaelewa? Yeah, ila tunasema in material things, mimi sio mtu wa about material things. It's about the things dead and gone, like in kile ambacho mimi nacho hakiwezi kufa na kuondoka. Yeah. So yeah, hivyo, lakini ukisema mimi na nyumba nitadanganya, lakini Mwenyezi Mungu amejalia riziki ya kupata kiwanja na kuweza hata kupandisha matofali mawili. Yeah, ni kitu, yeah.
Bwana, timu ya kina Hanscana bwana, Hanscana mwenyewe yani ukienda location, ay. Mamodo wabaki salama kabisa. Yani mnaondoka sana na mamodo, zikaenda viral sana pia. Zilikaje hizi?
Madirekta kutembea na mavideo queen ama watu wa film, yeah. Naona tu imekaa kama vile madirekta wanatembea, I mean watu wa video wanatembea na ma video vixen. Lakini ma video vixen pia ndo wanatembea na ma director. Yeah. Sababu yeah, ni hivyo.
Sababu
Ndo mimi siwezi kutembea na doctor, unajua sasa tutakutana lini? Wala siwezi kutembea na rubani ndege napanda mara moja moja. Siwezi kutembea na mpishi hoteli mimi nakula nyumbani. Unaelewa? Kwa lazima hata mwanamke unayekuwa naye anakuwa yuko tu kwenye cycle yako. Hiyo ni mara nyingi sana unaweza kukuta ma lecturer wameoana, unaweza kukuta Askari wameoana. Watu ambao kwenye same career always wanajikuta tu, huwezi kuwa nje ya career yako, ni mara chache sana, chache sana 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 mtu akawa nje ya mzunguko wake, labda kutana naye kwenye daladala, kuwe na source ya nyinyi kuinteract, ndio maana inakuwa hivyo.
Lakini hamuoni kwamba ni picha mbaya na inaleta kwa sababu Hanscana leo katoka na A, kesho tumeona ameondoka na Z, kesho kutwa akiwa na huyu hivi.
Picha mbaya ni kuwabadilisha badilisha, picha nzuri ni kustay. What if kama na stay? I'm sio mtu wa kudanki danki because I'm very busy. Even my ladies know that. Me, I'm very busy. So, and my ladies know that.
Even your ladies. Si wako wengi means.
I know, no, my ladies know that.
Ladies maanake wako wengi means.
Nimeweka S.
Are you a lady is? Oh yeah.
Yeah.
Nice. Okay, nice. Who do you date?
Ah, private. Hivi tu private sana, yeah.
Mbona mtoto amweki private?
Na ni mtoto wangu. Yeah, sababu he's my blood. Yeah, but she's not my blood. Yeah, mfano kama mama yangu is my blood. Huyo ni unajua he can stay anytime, lakini sio girlfriend. Girlfriend hawezi kuwa kesho. Mwanako hata baada ya miaka 100 atabaki kuwa ni mwanao tu. Ila girlfriend wako mkiachana kesho ataolewa na mwingine. Kwanza na appointment naye ile jioni na nimechat naye leo asubuhi na nimechat naye jana, nimekutana naye juzi. We always meet, tunakutana nakutana sana na tunachat sana. Tuko karibu sana. Nikiongea wasanii watano ambao niko nao karibu, naweza kusema Diamond pia niko naye karibu sana. Tuna interact mara nyingi sana.
Vipi kuhusiana na michongo ya kideo chake kuwa blessed na wewe?
Diamond ni owner wa WCB. Kama anashuti video ya Maromboso maana yake ni mchongo umetoka kwake. Nikishuti video ya Lava Lava, nikishuti video ya Rayvanny ya nani, ni kitu kimetoka kwake. So yeye ndo CEO. Yeah. The fact labda sijashuti na Diamond yeye mwenyewe private. Nini? Labda sijashuti na Diamond mwenyewe private, lakini tutafanya tu.
Si ulikuwa unasemaje?
Kwamba Chibu ni mshikaji wake, so this time ana trend kinoma kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue za rasta, nywele, nini.
Ongelee bana, sio vizuri.
Sio vizuri.
Tangaza biashara ya mtu.
Ah, ni biashara mtu lakini si ni mwanao wewe.
Sawa, sina kama mshauri namtumia message. So mimi mnyamwezi sana.
Inapotokea kwamba kuna msanii waga, huyu msanii mwanangu amezingua, straight unamwambia. Yaani mmetengeneza hayo mazingira kwa mnaambiana ukweli, ni msanii gani?
Almost wote, Jux, nani, mi na utani mwingi. Utani wangu mwingi wake uko kwenye ukweli. Sasa ngambia tu Jux, ah bwana hapo sio sawa hapo. Lakini ndio hivyo nimekuambia, me I'm just like that. I'm very straight.
Usimtaje jina, niambie ulishawahi kumshauri nini huyo mtu.
Yeah. Achomshauri kiko kwenye simu yake. Usimwambia mimi ni mtu fulani real. Siwezi kuja kwa ushauri wake mimi nikaja kuongea kwenye media jamani kweli. Yeah.
Hanscana pia anaringa, ni moja kati ya vitu ambavyo nakutana navyo sana. Ah, wewe Hanscana mvimbaji wewe. Ikoje hii?
Mtu anavyokuchukulia, kwanza huwezi kuwa sawa na dunia nzima. Umeelewa? Umeshindwa kuwa sana mama yako ukaa tumboni miaka yote akakutoa ije kwa sana mtu umekutana naye duniani. Sawa, ungeanza na mama yako miaka tumboni kwako miaka yote mpaka anakufa nitakufia tumboni kwako. Lakini mama yako miezi 9 akakushindwa akakutoa. Ije duniani kweli ni ngumu kuwa sana dunia nzima. Hiyo iko wazi. Yani huwezi kuwa sana dunia nzima. Na ukiwa sana dunia nzima wewe ni chizi.
Kuhusu kuringa, kuna story kitaani kwamba yani unafikia hadi point ya kuwalipisha watu ambao wanataka kufanya kazi na wewe, akitaka kukuletea kazi yake uisikilize ili ufanye naye video, unamlipisha shilingi 50,000.
Ya kumlipisha mtu ambaye anataka kuonana kuleta kazi ya video na depend umepiga simu vipi. Mfano experience yangu ndogo, nikiendaga kwa doctor na charge 20,000 kumuona tu doctor. Huyo ni daktari. Kwa nini namlipa? Wakati ni daktari unamlipa 20,000 doctor kumuona, sasa kutumia picha zako WhatsApp. Hapo hajakutibia daktari, unamlipa hadi laki kumuona tu. Ina maana una respect doctor. Kama unaweza kumrespect doctor kumlipa 50,000 kuona, kwa nini usi respect mimi director kumlipa 10,000 kuongea na wewe? Shida inakuwa iko wapi? Yeah.
Wasanii kutoka nje pia
Madokta wanalinga sana jamani, madokta wanalinga. Yaani unataka kumuona tunalipisha laki, jamani.
wasanii kutoka nje this time wanakuja kufanya kazi na wewe.
Madokta. Kazi yangu iko tayari jamani, naomba ile la mwisho.
Kama Otile, sawa ya mwisho, kama Otile ametoka Kenya amekuja kufanya kazi na wewe.
Ndio.
Inakupa impact, yani image gani ya kazi yako?
Ndio nasema tasnia yetu inakuwa. Mtu kama Otile ikija huko haimaanishi kwamba mimi naweza sana. Umeelewa? Labda anamaanisha ataka anisaidie kwa Kenya na mimi kujulikana. Umeelewa? Labda aona Hanscana anaweza sana lakini Kenya wamjui. Basi ngoja nikashuti naye na Kenya wamjue. Maana haimaanishi kwamba Hanscana anaweza sana mpaka Otile kaja huku. No. Huenda inamaanisha labda Otile amkubali Hanscana lakini Kenya wamjui, ngoja nimchukue ni take game yake iende Kenya. Ya inaweza kwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nachukua kama ni baraka. Ya, na tunu ya hivyo.
Hongera sana bwana, wahi kazini. Lakini kwa washikaji ambao wanaitazama, huu ndo mkoko wa Hanscana bwana, eh? BMW X3. Nyingine iko wapi Hanscana? Hanscana? Hanscana, nyingine iko wapi? Nyingine iko wapi? Hii huku mbele. Hii unanihadithia bwana hii. Hii ndio mikoko mwanangu anaimiliki kutokana na kazi ambayo anaifanya. Wewe BMW hii imenyooka sana bwana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.